Nianze tu kwa kushukuru kwa siku ya leo, nimekuja tena hapa Msange, na nimekuja Msange kama nilivyoahidi. Nilisema nitaondoka, nitakuja kurudi Msange, na moja ya mambo ambayo nitakuja nije nirudi, na nilielezea nitakapokuja, ni hali tuliyoikuta siku hiyo, nilitegemea ni kwamba nilisema kwamba nikuta hili darasa limeshakamilika. Lakini leo kwa taarifa niwashukuru sana. Niwashukuru viongozi wa chama wilaya, ofisi ya DC, mkurugenzi kata, pamoja na chama kwa ujumla na wananchi kwa ujumla. Hongereni sana. Na Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Kazi hii ni utekelezaji ambao unatokana na wewe uwakilishi wako pamoja na Mheshimiwa diwani, kwa sababu nyie ndio mnayeweza mkaenda mkaomba fedha, lakini na ndio mnayojua matatizo yaliyopo katika maeneo yetu. Serikali kwa upande mmoja yenyewe kazi yake ni kutekeleza, kwa sababu sisi ndio wenye ilani, lakini serikali tunapoielekeza inatekeleza. Ndugu wananchi, mimi nataka niseme wazi leo, siku ya leo, na ninaomba haya maneno ili myaelewe vizuri. Mimi kwanza nakupongeza sana mkurugenzi. Mkurugenzi, lazima niseme nakupongeza kwa jambo moja. Kwanza wewe ndio unayetii na kuweza kueleza kwamba unatii sana maelekezo ya ilani na unatii maelekezo ya viongozi pale wanapotoa maelekezo. Maelekezo tunayotoa sisi, tunatoa maelekezo kwa nia ya kwamba kuboresha mazingira kama tulivyoahidi. Hali ya shule tuliyoikuta kwa siku ile na leo ninapokuja kuona haya madarasa, kwa kweli ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndio maana nakupongeza kwa usikivu wako mkurugenzi, na kwa sababu naweza nikasema wewe sio jeuri. Na tabia ya wapo watu wengine wanasema oh, eti kwamba serikali, msemaji wa serikali sio Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie tu kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chenye ilani, na kazi wanayoifanya wale ambao tumewaweka serikalini kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mkurugenzi huyu ndio anayefanya kazi hiyo, kwa sababu bila ilani wasingeweza kukawa wanaweza wakajifanyia tu kazi bila kuweza kunani. Kwa hiyo mwelekezaji wa juu ya shughuli za watu, za wananchi ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sisi tunavyotaka iwe, tunasema hivi, hapa serikalini fanyeni hiki, ambayo leo mimi nasema mkurugenzi umeyafanya. Tulikuja siku ile, tulikuja hali ilikuwa iko mbaya, na tukawa tumeogopa hata kuingia, watu hawakuingia kutokana na vumbi. Tulikuta watoto wako mle pale wamekaa chini, watoto hawana, yani wamekaa chini na kuna vumbi zito. Lakini tulipokuambia mkurugenzi, mara moja umetekeleza, na kwa muda mfupi, kwa maana ametekeleza hii kazi kwa muda wa miezi mitatu, miwili na nusu umeitekeleza, na hii ameitekeleza, na bajeti hii hakuwa nayo. Ina maana alikwenda wakaingia katika bajeti ya kawaida walionayo ya mapato ya ndani, akaleta fedha, kazi imekamilika. Hongera sana mkurugenzi. Na sisi nataka nikuhakikishie tu kwamba niwaambie ndugu wananchi kwamba watu wa namna hii, watendaji wa namna hii ni lazima tuwaheshimu sana na lazima tuwaunge mkono kwa kila jambo. Yaani unapomuelekeza kwanza, yeye mwenyewe anaelewa na anajua wajibu wako. Wajibu unaotekeleza, sisi mkurugenzi tutaendelea kukuunga mkono na tutahakikisha kwamba tutakuwa na wewe kwa kushirikiana kwa kila jambo. Chama cha Mapinduzi, na ndio maana hata mbunge leo yupo. Mimi nimefurahi sana leo mbunge amekuja, yani kuja kuona ile kazi tuliyoifanya nje ya budget. Haya madarasa ndio haya madarasa waliojenga ndio kama vile pesa za Uviko tulivyopokea. Maana hapa tukupokea, mmepata pesa za Uviko? Hapa hamna, lakini hapa yamejengwa madarasa na ofisi, madarasa mawili na yamekamilika.
Ya Uviko ni sekondari ya Madasenga ambayo iko kata hii.
Ambayo iko kata hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nitumie tu fursa hii, lazima niseme kwa dhati, tusipokupongeza mkurugenzi tutakuwa hatutendi haki. Na hasa mimi nitakuwa sitendi haki kwa sababu kamati ya siasa ya mkoa, mimi nikiwa ndio ninayoiongoza kamati ya siasa, tulikuagiza na kwa kweli umetuheshimu na umehakikisha kwamba umetekeleza yale kwa muda, na kwamba tunasema kwamba tunakupongeza sana sana na Mungu akubariki. Lakini pia tu niwaambie kwamba Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani, Ni kiungo muhimu sana kwenu nyinyi. Na hawa leo ndio maana tunakuja barabara, tumeiona barabara yote karibu iko vizuri. Hii yote ni kazi ya mbunge na mheshimiwa diwani. Barabara mwanzoni tulikuwa tunapita barabara ilikuwa kwa hali ya mvua namna hii, barabara iko vizuri. Leo hakuna mahala unaweza ukakwama katika kupita njia hii. Kulikuwa kuna matatizo wakati mwingine, tulikuja tukaletewa malalamiko, tukaambiwa kwanza barabara zilikuwa haziingii, wakulima wa kitunguu walikuwa wanapata shida, wanunuzi wakija kununua wanapita na njia hiyo wanaelekea Manyara. Kwa hiyo mapato mengi yakawa yanapotea. Lakini mkurugenzi pamoja na watu wako wa TARURA kwa kweli endeleeni pamoja na kusimamia na nani, msimamie hizi barabara ili ziweze kupitika, kwa sababu huku kuna watu wanafanya kazi za kilimo na watu wanahitaji huduma. Kwa hiyo mimi nawapongezani sana wazee wa Msange na Mwenyezi Mungu awabariki sana sana, na nimefurahi sana. Labda na mbunge azungumze kidogo ili na nyie msikie, kwa sababu tumeongea.